Naam, hujambo na karibu sasa katika wakati huu wa programu yetu ya Dira ambayo takriban saa moja tutaitumia katika kukujuza taarifa muhimu, makala pamoja na mjadala muhimu kutoka kwa mgeni ambaye tumemwalika katika siku ya leo, ikienda sambamba na makala yetu inayotangulia. Mimi ni Abubakar Harith ni ambaye nakualika kwa hivi sasa, na basi vipunde nikirejea hapa nitakujuza katika taarifa tulizonazo kwa mchana huu kama sehemu yetu ya kwanza ya Dira.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Vile vile tembelea ama tumia nafasi yako kutembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii YouTube, Facebook pamoja na Instagram, andika ZBC Zanzibar ili kupata taarifa na matukio kadhaa kutoka hapa shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC. Na sasa tutazame katika taarifa ambazo tumekuandalia mchana huu kupitia saa moja hii ya Dira, tukianzia huko Mwanza ambapo wakazi wa mtaa wa Nyamunge Kusini, kata ya Nyasaka, manispaa ya Ilemela wamekata rufaa kuhusu hukumu iliyotolewa na mahakama ya wilaya ya Ilemela kupinga hukumu hiyo ambayo imetolewa na mahakama hiyo ya mwanzo ya Ilemela kuhusiana na kesi ya wizi wa viti 67 inayodaiwa kuibwa ama vinavyodaiwa kuibwa na mkazi mmoja wa mtaa huo mwezi Juni mwaka jana. Mwanahabari wetu anatueleza kwa undani kuhusu kadhia hiyo.
Rufaa hiyo ya jinai namba 773 ya mwaka 2024 iliyofunguliwa na mwenyekiti wa kamati ya maafa maarufu kama Nzengo ya mtaa wa Nyamuge Kusini, Yekonia Tobias, dhidi ya walalamikiwa Phineas Magesa na Vivian Vianexi imepangwa kusikilizwa Aprili 17 mwaka huu mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Christian Mwalimu.
Kwa kuwa swala hili tumelipeleka kwenye sheria, inabidi tuiachie sheria yenyewe iamue. Kama inaendelea kumpa haki basi ya kujimilikisha hivyo viti, basi sisi tutafanyeje? Tutalizika.
Tangu kutokea kwa wizi wa viti hivyo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi 800,000, baadhi ya wakazi wa nzengo hiyo wamekuwa katika vita ya maneno, hasa baada ya mahakama ya mwanzo Ilemela kumwachilia huru kufuatia kukosekana kwa ushahidi wa kumtia hatiani.
Mara ya kwanza alichukua uongozi uliopita, alichukua akiwa kama kiongozi, aliweza kutuhujumu pipa, diaba, masufuria, maturubali, koleo hadi majembe.
Tunahitaji kamati ituletee viti. Mahakama imeshaamua kwamba mtuhumiwa anayesadikiwa kwamba aliiba eneo ambalo linasadikiwa liliiba, hapakuvunjwa wala hapakufanywa chochote. Maana yake kwamba kamati hii ndiye sisi wananzengo tunaidai viti vyetu.
Halafu na watu waliofanya makosa kama hayo wachukuliwe hatua za kisheria, sio serikali, sio viongozi wanawakumbatia. Maana unapoletewa mwizi na mtu amechukua vitu na ushahidi umetoka, alafu kasema kwamba eti hana hatia, ni kama kutunyongonyesha sisi ambao tuko hali ya chini.
Akiongea katika mkutano wa hadhara uliohudhuriwa na viongozi wa serikali ya mtaa wa Nyamuge Kusini, mkazi wa mtaa huo ambaye amekatiwa rufaa na baadhi ya wananchi, Bwana Phineas Magesa amekana kuhusika na wizi wa viti hivyo.
Ni jambo ambalo limetengenezwa na nimeonewa na sijawahi kutuhumiwa kwa tuhuma yoyote ya wizi hapa mtaani mpaka dakika hii ndio nimekuja kutuhumiwa tuhuma hizo.
Viti 67 vinavyodaiwa kuibwa ni sehemu ya viti 106 vilivyokuwa vinahifadhiwa nyumbani kwa Vivian Vianex kama mali ya Nzengo vilivyonunuliwa kwa ajili ya kutumika kwenye shughuli za maafa na starehe. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi.
Naam, turejee hapa sasa Zanzibar na tuelekee kule mkoa wa Kaskazini Pemba ambapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM Umoja wa Wanawake UWT mkoa wa Kaskazini Pemba umemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia nishati mbadala ya matumizi ya gesi salama. Ripoti kutoka huko Pemba inafafanua zaidi.
Wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa mitungi ya gesi na sadaka iliyoandaliwa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Maida Hamadi Abdalla, huko katika Baraza la Wawakilishi Wete, wananchi hao wamesema:
Tunashukuru sana na tunampongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kututua kwanza ndoo kichwani, lakini vile vile akatufikiria kwamba mama zangu vile vile niwaepushie na kutokana na madhara ya moshi, akatuletea majiko ya magesi. Tunamshukuru sana.
Nichukue fursa hii nimpongeze tena mtumishi wake ambaye ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada yetu Maida, kwa kupokea ule ujumbe wa Mheshimiwa Rais kama ashuke chini aje kukabidhi zile nishati za gesi kwa wanawake wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Ametoa nishati za gesi, lakini asiishie na hilo. Akatoa futari pale, akatoa sikukuu pale kwa makundi mbalimbali.
Mapema mbunge wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Maida Hamadi Abdalla amesema iwapo wananchi wataendelea kutumia nishati mbadala ya gesi itapelekea kupunguza kwa mabadiliko ya tabia nchi.
Leo tulitoa elimu ya kutosha kuhusiana na suala la matumizi mazima ya gesi. Kwa hiyo ingawa bado, lakini na umaskini ndio unaosumbua zaidi. Mtu anaangalia baada ya matumizi yale ya gesi atape fedha ambayo atapata nyingine kwa ajili ya pesa, kupata pesa nyingine kwa ajili ya kwenda kununua gesi. Anaona kuni tu sinatafuta hapo nakata hapo nafanya hivi. Lakini hasa leo elimu tuliyotoa inaweza ikajenga na kuona kwamba kweli kuna umuhimu wa kutunza mazingira, lakini na kuachana kabisa na matumizi ya kuni.
Aidha, Mheshimiwa Maida amewashukuru viongozi wa serikali ya SMT na SMZ kwa kushirikiana kwa kuwajali wananchi wake na kutekeleza ahadi zao kwa vitendo.
Shukrani zangu za dhati kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutujali wanawake zaidi kwa uongozi wake ndani ya kipindi cha miaka mitatu amefanya vizuri sana. Lakini pia nimpongeze pamoja na kumshukuru Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa anaendelea maendeleo wananchi wake.
Ambapo kauli mbiu acha shoka tunza mazingira kwa kutumia nishati mbadala. Kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha Salim.
Benki Kuu ya Tanzania BOT imetoa ufafanuzi kuhusu kupanda kwa riba asilimia 6 katika robo ya pili ya mwaka 2024 na ikitaja moja katika miongoni mwa sababu ni kuonekana kwa viashiria vya mfumuko wa bei hapa nchini Tanzania. Hii hapa ndio simulizi kamili kutoka kwa mwanahabari wetu.
Akitoa ufafanuzi jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa tafiti na sera wa Benki Kuu BOT Profesa Suleiman Misango, katika mkutano na vyombo vya habari wa mwendelezo kuhusiana na riba ya Benki Kuu iliyotangazwa na gavana wa BOT Aprili 4 mwaka huu kufuatia kikao cha kamati ya sera ya fedha MPC kilichokaa Aprili 3 mwaka 2024.
Benki Kuu ikaona kwamba riba ile ipandishwe. Kupandisha kwake kwa maana kwamba bado mfumuko wa bei hapa nchini ni mdogo, lakini tutakuwa tunaangalia kwa siku zijazo kupanda kwa hiyo riba kutoka asilimia 5.5 kwenda asilimia 6, bado umezingatia kwamba ukuaji wa uchumi bado kutakuwepo na pesa za kutosha za kuweza kuongeza msukumo katika kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaendelea kukua. Kwa hiyo uamuzi ule umezingatia vile vile kwamba lazima kuendelea kuwepo na fedha za kutosha kusaidia shughuli za uchumi.
Amesema bado nchi inakabiliwa na athari za kiuchumi za dunia, hivyo moja ya athari hizo ni kuona shilingi ya Tanzania imeshuka ikilinganishwa na dola za Marekani kwa sababu ya kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi na kunaweza kusababisha mfumuko wa bei kwa siku zijazo. Hivyo uamuzi huo umezingatia umuhimu wa kuhakikisha athari hizo zinadhibitiwa.
Kwa hiyo huu uamuzi umezingatia umuhimu wa kuhakikisha kwamba athari za kupungua kwa thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya fedha za kigeni kwenye mfumuko wa bei unadhibitiwa.
Saud Abdallah, ZBC.
Naam, tukamilishe sasa katika taarifa zetu tulizo nazo kwa wakati huu. Masheha, madiwani pamoja na watendaji katika serikali za mitaa wametakiwa kutoa ushirikiano moja kwa moja kwa kamisheni ya ardhi ili kuwa na miji imara ambayo itakuwa ni sehemu ya kuchochea ukuaji wa uchumi hapa nchini. Simulizi ya mwanahabari wetu inatueleza kwa undani zaidi.
Wito huo umetolewa na watendaji wa Kamisheni ya Ardhi Pemba kwa nyakati tofauti walipokutana nao kwa lengo la kuwajengea uelewa utakaopelekea kupunguza migogoro ya ardhi.
Mipango miji na vijiji ina kazi ya kuimarisha lile eneo kwa ajili ya maendeleo endelevu, kwa ajili ya kuweka huduma za kijamii, kwa mfano kama masoko, maeneo ya nursery school, maeneo ya misikiti, vile vile na kuhusiana na mambo ya kuimarisha uchumi na kimazingira kwa ujumla katika eneo husika.
Mheshimiwa madiwani, mwende mkawahimize watu sasa kwamba usijenge mpaka eneo lako lipimwe. Hiyo itakurahisishana, itawarahisishia pia baraza la mji kwamba kibali mtakachotoa kitakuwa salama na ujenzi utakaofanyika pale utakuwa salama, ambao kwamba hautaathiri nini? Hautaathiri watu wengine walioko nyuma wakakosa njia na vitu vingine.
Na wingi wao sheha huleta barua sema sina pingamizi, sina pingamizi. Lakini tulitaka kwamba licha kama kuna pingamizi utoe ushauri kwamba tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini tukishapewa barua mimi sina pingamizi nayo, lakini kumewezekana kuna tatizo, inawezekana labda siku ya kuja kupima labda aweko fulani, au siku ya kupima labda ipatikane kitu fulani, tayari tuifanyia kazi sisi ile. Ikitoka pale na kuna kwa mkuu wa wilaya, ikitoka kwa mkuu wa wilaya sisi tuifanyia kazi. Kwa hiyo tumekuja hapa dhamira kubwa sana kwamba tushauriane kipi tufanye ili tupunguze hii migogoro ya ardhi, kwa sababu migogoro ya ardhi kila mtu inamkera.
Akizungumza kwa niaba ya masheha wa wilaya ya Mkoani, mwenyekiti wa masheha hao, sheha wa shehia ya Kengeja Mohamed Kasim Mohamed, ameahidi kuyafanyia kazi mafunzo waliopatiwa ili kufanikisha malengo ya serikali ya kuwa na miji bora.
Niseme kwa kwamba hichi mlichotupa tutakifanyia kazi na wananchi tutawajulisha na tutakikalia kidedea. Tuko tayari wakati wote kushirikiana nanyi kwa hili.
Naye mkurugenzi wa baraza la mji Mkoani Yusuf Kaiza Makame ameshauri kamisheni ya ardhi kuweka wataalamu wake wa kudumu katika ngazi za halmashauri na mabaraza ya miji ili kuepusha migogoro ya ardhi katika hatua za awali.
Tunakaa na wataalamu wetu tuliwafahamisha hivyo, sio? Tunakaa na mkurugenzi, ni kama issue ya kama kesi ndogo za mashtaka, sio? Kwa nini jambo lilikuwa hivi, nyinyi wataalamu huko mkaruhusu kitu, si ndio? Kwa hiyo vitu vingi vitakuwa au watakuwa pirika zao ni za central kuseti yale hivyo. Tunaelewana? Tukishakuwa na watu huku, sio watoto watu wa ardhi eti hajafanyikazi huku siku mbili siku tatu, tuwe nao day to day activities, wanafanya shughuli zao kwenye maeneo ya LG. Ndio dunia ilivyo.
Kutoka Pemba ni Joha Shaban.
Tumekamilisha katika taarifa zetu tulizoziandaa kwa hivi sasa, na hivi punde tutarejea katika hatua inayofuata.
Sisi ni bank, tupo tayari kukusikiliza. Kwa nini upate shida kumuuliza huyu yule kuhusiana na PBZ Bank? Tupo kukurahisishia majawabu ya aina zote kuhusiana nasi, iwe kuhusiana na mwenendo wa miamala ya akaunti yako, kuhusiana na huduma za mikopo, kuhusiana na huduma mtandao, kuhusiana na program tumishi yani PBZ App, au kuhusiana na chochote kutoka PBZ Bank. Kupata majawabu ya maswali yako ni rahisi. Piga simu namba 0800 00 00 04. Namba hii ni bure kabisa kwa mitandao yote.
Sisi ni bank, tupo tayari kukusikiliza kwa kupiga simu. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Asante kwa kuendelea kubaki nasi katika programu yetu ya Dira, na sasa ni wakati wa kukuletea makala fupi ambayo itatupeleka moja kwa moja baada ya hapo katika mjadala wetu kwa kina zaidi. Na leo hii basi tuegemee ama tutazamie katika sekta muhimu ya maji safi na salama hapa Zanzibar.
Moja ya sifa ya utu wa mtu kwa watu ni namna anavyoguswa na shida za wenziwe, hata kama na yeye anazo. Visiwa vya Unguja na Pemba vina idadi ya watu zaidi ya 1,800,000 kwa mujibu wa takwimu za sensa za mwaka 2022. Moja ya jukumu kubwa la serikali, licha ya kudumisha amani na upendo kwa watu wake, lakini pia ni kuleta maendeleo himilivu kwa wote bila kujali matabaka au kabila, pengine hata anakotokea. Kwa muda mrefu sana, licha ya visiwa vya Unguja na Pemba kuzungukwa na maji, lakini huduma hiyo ilikuwa haba kwa baadhi ya maeneo kwa kukosa maji safi na salama. Dira ya ZBC leo imekusudia kuzungumzia umuhimu wa maji kwa wananchi na namna yanavyochochea maendeleo pahali popote duniani. Kwa muda mrefu, huduma ya maji safi na salama ilikuwa si yenye kutajwa kwa baadhi ya maeneo Zanzibar, huku wananchi wa maeneo hayo wakilia kila kukicha. Dira ya ZBC imepiga hodi kisiwani Pemba, huko Shumba mjini, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Wakazi wa maeneo haya kwa muda mrefu sana, takriban miaka 50 iliyopita, shida yao kubwa ilikuwa ni maji safi na salama. Taarifa zinasema kwamba wananchi hawa walikuwa na miundombinu iliyojengwa tangu miaka 50 iliyopita. Matokeo yake huduma hiyo ikawa hafifu na ongezeko la watu kila kukicha ikawa halikidhi mahitaji ya wananchi wa maeneo haya. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanikiwa kuisogeza huduma hiyo karibu, ambapo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka huu mradi mkubwa wa maji ulio chini ya Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA ukazinduliwa, kama anavyoeleza waziri mwenye dhamana ya maji, nishati na madini, Mheshimiwa Shaib Kaduara.
Na washauri wananchi muunge mkono maji kwa kufuata taratibu ya uungaji zilizowekwa, na pia mujitahidi kulipia ada za maji kwa wakati ambao umepangwa. Nimeambiwa ni kiasi kidogo tu ambacho mimi mwenyewe nakijua ni 4,000, na kwa wale ambao wana mita hakiwezi kuzidi bili ya 6,000 kwa sababu kuna na service charge ndogo kwa mwezi. Mamlaka ya maji iweze kuendeleza mipango yake na hasa matengenezo ya miundombinu ya maji kwa wakati mwafaka. Hata hili ni baya, hata kuyachangia maji ndugu zangu ni baya. Haya matangi munayoyaona ndiyo yanayohifadhi maji yakatoa huduma kwa wananchi. Sasa aliyekuwa hajui afike tumueleweshe. ZAWA tuna long term process, tuna short term planning ya maji ambayo wananchi wa Zanzibar watapata huduma hiyo, tena shehia kwa shehia, nyumba kwa nyumba. Na kwenye hili hatutaki kutaniana, hatutaki kutaniana. Wananchi tunawaambia kwamba unapokuta miundombinu ya maji, miundombinu huo ukiudapia, sisi tunajua kama ushadapia. Wakati tunatekeleza mradi huu pamoja na wananchi wa Shumba na Micheweni, tumeshirikiana pamoja katika ulazaji wa bomba hizi. ZAWA we, ndugu zanguni, siku zote umoja ndio unaoleta maendeleo.
Wilaya ya Micheweni ni moja ya wilaya kubwa iliyopo katika mkoa wa Pemba Kaskazini yenye wakazi takriban 123,379 kwa mujibu wa sensa ya watu na makaazi ya mwaka 2022. Bila shaka takwimu hizi zinatoa indhari kwa serikali hasa katika kuimarisha huduma muhimu za kijamii. Tunakumbushwa msemo ule wa Waswahili usemao, asiyeshukuru kidogo kamwe hataweza kukishukuru kingi. Msemo huu unaweza kuthibiti ikiwa mtu anafanyiwa wema na auache vile vile. Ubora wa kufanya wema ulionekana kwa wananchi wa maeneo haya.
Ambapo Dira ya ZBC ilisikia shukrani za wananchi wa maeneo haya wa shehia takriban 8 zinazozungukwa na Shumba mjini kama wanavyosema.
Mie ilikuwa nyumbani pangu hapa sikilala usiku nzima kizungukwa, sikiogopa. Sikiogopa wachawi wala sikiogopa wezi wala sikiogopa neno ta moja. Kwa kulindwa kwa maswali ya maji, na hata usubuhi kukikya mtu ana vipira vitatu anayekuja lala kukya. Ila saizi maji twanshukuru Mwenyezi Mungu yaja saa 11. Saa 11 hata ikifika 12 basi maji ya mfungwa hayana tena mtu. Ela sasa Shumba hii ya mjini maji twapata ya bomba tu yale, hatuna visima. Na tutakapowekewa maji siye yana mita inatusinya, kwa sababu maji ya mita yataka uwe na kisima ndani ya mji, iwe yale ya bomba maji ya kutumia ndani tu.
Kwa sasa hivi tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, kwa kutujalia neema ya maji ambayo kwa muda mrefu tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, ilikuwa inatupita kwa muda mrefu sana, lakini tunamshukuru pia na rais wetu Dr. Mwinyi kwa kufanya mchakato na sisi angalau akatukumbuka kwa hili, alhamdulillah.
Maji hali ya mwanzo ni hivyo hivyo, twapata siku nyingine twapata, siku nyingine hayatoki, siku nyingine yatoka, siku nyingine hayatoki, hivyo hivyo masaka mashaka. Lakini hivi sasa alhamdulillahi rabbil alamin, naongezeka maji tunapata fadhilillahi, tunaoga, tukina tukifua vizuri, tukina tukipikia vizuri, alhamdulillah.
Kwa hakika ndugu mwandishi, tulikuwa na shida ya maji tokea enzi za mababu mpaka kufahamu kwetu sisi, lakini tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amefanya kazi kubwa mno katika kijiji cha Shumba mjini. Tunamshukuru sana sana sana. Huduma ya maji kwa sasa tunaipata vizuri muda wote na wakati wote tunapata huduma ya maji, na maji yanatoka kwa wingi, tunamshukuru Mungu.
Usiku mzima tuna madoo twatafuta maji, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu saa hizi Mwenyezi Mungu akantuletea neema, mchana usiku, asubuhi, jioni twatumia. Ilipofika mwezi huu tulikuwa tushapigwa ngamu ya kwamba jamaa maji twendapata wapi na Ramadhani hii, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu katuletea neema zake, hivi sasa twatumia sote ulimwengu mzima.
Hongera SMZ, hongera Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA. Hata hivyo, juhudi zaidi zinahitajika katika kuimarisha huduma za kijamii ikiwemo za afya kwa wakaazi wa maeneo haya. Jina langu ni Muntari Ngoma na hii ni Dira ya ZBC.
Asante sana mwanahabari wetu Mukhtar Ngoma kwa simulizi ya makala hii fupi. Na sasa tutazame kwa undani zaidi katika kulizungumza hili ambapo tumemwalika hapa mkurugenzi wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, Engineer ama mhandisi Dr. Salha Mohamed Kasim akitueleza kwa upana zaidi. Karibu sana Dr. Salha.
Asante sana, nashukuru.
Nasema si ya kucheka lakini imenifurahisha sana ile kwamba anaogopa wachawi na kukaa usiku. Lakini haya, mwisho wa yote ZAWA mmemaliza kilio cha Shumba mjini huko kisiwani Pemba. Karibu sana Dr. Salha kwa mara nyingine, na tunataka leo tuzungumzie katika miongoni mwa mambo muhimu ambayo nyinyi kama ZAWA mnayafanya na au ambayo mmeshayafanya tayari kwa msingi wake katika huduma hiyo upatikanaji wa maji. Lakini nataka tuangalie zaidi kule kisiwani Pemba leo ambako inatuonesha historia kidogo. Kuna maeneo pengine mlipofika hamkuwahi kukuta hata miundombinu ambayo ilishawahi kuwekwa labda na pengine kama ilikuwa haifanyi kazi, lakini sasa hivi kwa ujumla wake kisiwani Pemba upatikanaji wa maji ukoje? Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji, ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii, lakini pia nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia siku hii ya leo tukawa tuko pamoja hapa, na umetaka nizungumzie kuhusiana na ishu ya maji Pemba, lakini kabla sijakwenda kwenye ishu ya maji Pemba, nataka nizungumze kidogo general
Wa alaikum salam.
Ni jinsi gani ambavyo huduma ya maji imeimarika. Naweza nikasema ndani ya miaka mitatu hii ambayo sasa tunakwenda kwenye mwaka wa 4 wa serikali ya awamu ya 8 ambayo yuko Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kama kiongozi wetu mkuu. Kwanza ni baada ya kumshukuru Mungu nimshukuru na yeye kwa dhati kabisa, kwa sababu unapokuwa una target au una plan kitu alafu ukawa unakifuatilia ni jambo la muhimu sana. Na hilo ndio jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya kwa sekta ya maji. Hatuna budi kumshukuru sana sana kwa sekta ya maji, ameipa kipaumbele na anafuatilia, kwa sababu katika kipindi hichi cha miaka mitatu niseme sekta ya maji imefanya hatua moja kubwa sana. General, kwanza nikizungumza, tumeweza asili yetu ya maji kupata maji ni kutoka chini ya ardhi. Katika kipindi hichi cha miaka mitatu tumeweza kuchimba visima 102 vipya vikubwa ambavyo vina uzalishaji mkubwa sana wa maji. Na kabla kuwa na kisima hatuwezi kupata maji kuyasambaza kwa wananchi. Tumeweza kutekeleza miradi miwili mikubwa ambayo ya kimkakati, mradi wa Exim Bank na mradi wa Ahueni ya COVID-19. Kwenye mradi wa Exim Bank tumeweza ambao ulikuwa na dola 92.18 thamani yake, tumeweza kuchimba visima 64 vikubwa, lakini tumejenga matangi 15 makubwa na tumelaza mabomba kilomita 466.9. Muda mrefu sana tulikuwa tukizungumzia mradi mradi mradi. Sasa hivi tunazungumzia watu kupata maji, kwa sababu mradi almost umemalizika asilimia kubwa sana, na watu wameshaanza kupata maji kutokana na mradi huu mkubwa. Shehia 36 za mkoa wa Mjini Magharibi na kusini kidogo na kati ambao washaanza kubenefit kutokana na mradi huu, na hatua za kufungua zile schemes ambazo tunaendelea hatua kwa hatua. Jumla una scheme 7, lakini mpaka sasa hivi scheme ya Dimani tumeshafungua, tumeshafungua Masingini, tumeshafungua Dole, na tu katika karibu siku za karibuni tunafungua skimu kubwa sana ya Kidutani, ambayo Kidutani peke yake kuna mradi pale wa kuna visima 14 vinajaza maji kwenye tenki la lita milioni 32.5 la chini, lakini napeleka juu kwenye milioni 5.5 matenki mawili. Kwa hiyo kuna milioni 11 ziko juu za maji ambazo hizo tunazisambaza kwa wananchi. Na niseme tu ndugu watangazaji pamoja na wananchi mnaonisikiliza, tuliplan kabla ya sikukuu ule mradi uwe umefunguliwa, lakini kidogo zimetokezea hitilafu hapa katikati. Nafikiri mtakuwa nyote mko aware, kutokezea ubadhirifu kidogo kwa baadhi ya visima. Tulikuwa tumeshaanza kujaza maji kwenye matenki, lakini ile tenki kubwa ili maji yapande kwenye matenki yale ya juu yapelekwe kwa wananchi kabla ya mwezi wa Ramadhani. Target yetu ilikuwa before end of April, basi mradi ule ufunguliwe official. Lakini hata hivyo tunaendelea na jitihada hizo, inshallah biidhnillah kabla April hii haijamalizika tunategemea watu nao benefit kutoka kwenye mradi ule mkubwa. Kwa hiyo hizo ni juhudi kubwa sana zimefanyika katika mradi huu mkubwa wa Exim Bank ambao utakuwa ni mkombozi mkubwa kwa mkoa wa Mjini Magharibi, kwa sababu once watu wakianza kupata maji, asilimia kubwa waliokuwa kusudiwa kwa mradi ule wata exit ule mradi ambao sasa maji wananchi wengine wanapata huko. Kwa hiyo tunategemea 100% hapo tutakuwa tumekamilisha upatikanaji wa maji. Tukaenda kwenye mradi wa pili wa kimkakati ambao sasa ndio umegusa sasa Pemba, mradi wa COVID-19. Huu mradi nao tumeutekeleza katika kipindi hiki ndani ya hii miaka mitatu, ambapo hapo tumeweza kuchimba visima 38. Visima 27 vimechimbwa kule Pemba na visima 11 vimechimbwa hapa Unguja. Lakini tumeweza pia kujenga matenki 10, matenki 5 yamejengwa hapa Unguja na matenki 5 yamejengwa Pemba. Katika sehemu ya Unguja ambapo matenki yamejengwa ni Mgeni Haji, Tumbatu, Bambi pamoja na Bumbwini. Kwa mkoa wa Kaskazini tumejenga matenki mawili, Bumbwini na Tumbatu, na Kusini tumejenga matenki matatu, Mgeni Haji, Unguja Ukuu pamoja na Bambi. Na niseme tu kwamba mradi huo wote umeshaanza wananchi kupata maji, except mradi wa Bambi. Bambi bado, kwa sababu maeneo ni makubwa sana na maeneo sio rafiki, na ninavyozungumza sasa hivi tuko katika hatua za mwishoni kukamilisha nao mradi wa Bambi ili nao ufunguliwe wananchi wapate maji. Kwa upande wa Pemba ambao wameguswa sasa 100% na huu mradi wa Ahueni COVID-19. Baadhi yao ni hao ambao wamewaona. Kule nako tumechimba visima 27 vipya kabisa ambao vina uwezo mkubwa wa kutoa maji. Vingine vinapeleka maji kwenye matangi, vingine vinapeleka maji kwa wananchi kwa direct pumping kama ni temporary measures, kwa sababu hasa tunachokitaka kuanzia katika awamu hii ni kuhakikisha kwamba tuna complete scheme. Nikizungumza scheme ambayo imekamilika, tuwe na visima vya kutosha, vijaze maji kwenye matenki makubwa, alafu vipeleke kwa wananchi. Kwenye hilo tumeweza kufanikisha kujenga matangi matano kwa Pemba, ambalo moja lipo Makangale. Mkoa wa Kaskazini pia yako matenki mawili, moja Makangale, jingine lipo Hapo Shumba mjini ambapo umeweza kuona sasa hivi wananchi wanafurahi na wanashukuru. Lakini kwa mkoa wa Kusini pia kuna matenki matatu. Moja liko Pujini, jingine lipo Chenjiani, jingine lipo Kendwa Kiwani. Ambapo katika matenki hayo matano, manne kati yao tumeshafungua official na wananchi wameshaanza kupata maji. Jumla ya shehia 61 zimeshaanza kupata maji ambazo kuna wananchi zaidi ya 135,000, 285,000 wananchi. Lakini pia tumeweza kulaza mabomba kilomita 133.5 katika sehemu hizo zote ambazo ziko katika kisiwa cha Pemba. Kisiwa cha Pemba ambacho sasa specific ndio ulikuwa unataka taarifa zake na fahamu. Kuna sehemu ambazo kabla maji yalikuwa hajawahi kufika, kulikuwa hakuna network kabisa, na sehemu hizo zipo asilimia kubwa katika ule mradi wetu wa Makangale.
Na zaidi iko wapi katika hii Pemba, kaskazini au kusini ya Pemba?
Kaskazini. Kaskazini zaidi huko sehemu ambazo nimekuzungumza za Makangale kulikuwa hakujawahi kufika bomba la maji. Tumepeleka network mpaka sehemu inaitwa Mkia wa Ng'ombe. Ni end point huko katika kisiwa cha Pemba. Ni karibu sana, yani karibu na bahari tena, ukimaliza ni bahari tena. Tumepeleka huduma za maji, tumepeleka huduma za maji katika sehemu za visiwa, ingawaje baadhi tunataka kuboresha zaidi, kwa sababu kwanza tulipeleka ile kama ni at least yao yamefika, lakini kuna sehemu nyingine ambazo kuna mpango wa kurekebisha, kuongezea, kwa sababu ili maji yafike kwa watu wengi na kwa wakati wote masaa 24 lazima tuongeze kwenye production. Kwa hiyo sasa tumefanya kwanza ile huduma ya kwanza kuhakikisha kwamba yamefika na wananchi wanapata. Lakini huduma ya pili nitakayokuja, hatua ya pili ambayo itakuja kufuata sasa ni kuongeza production. Nikizungumzia production, natoa mfano wa labda tenki ambalo lipo Kendwa. Pale tumejenga visima vitatu vipya. Vilikuwepo vingine viwili lakini vidogo vya zamani. Lakini tuna mpango wa kuongeza visima tena viwili vikubwa pale ili watu wapate maji masaa 24. Na uzuri wenyewe alhamdulillah nisema tumeshajenga, tumepata gari letu la kuchimbia visima. Kwa hiyo hizo kazi za kufanya hizo za ndani tutafanya wenyewe. Lakini si hivyo tu. Kulikuwa na matenki ambayo hayajawahi kujaa maji tokea yameanza kujengwa. Nakichukulia mfano tenki ambalo liko pale kwenye ofisi ya ZAWA kabisa pale Machomani. Lile tenki linapeleka maji sehemu mbali mpaka Gombani, maeneo ya pale yote na mjini kwa upande ule. Kwa maana hiyo lile lilikuwa halijawahi kujaa maji hata siku moja. Tumeongeza visima vipya vitano ambavyo sasa production imekuwa ni kubwa, lile tenki sasa linajaa na linapeleka maji wakati wote. Juzi nilimtania tu mkurugenzi ambaye yuko Pemba, naibu wangu kwa sasa hivi Mshina, nikamwambia hebu panda huko juu niambie kiasi gani maji hapa. Akaniambia ni sasa maji nimeangalia kwenye matenki yote mawili yamejaa tele. Yamejaa tele, na wakati huo maji yanakwenda kwa wananchi. Kwa hiyo huduma imeimarika. Sehemu za Chanjani kulikuwa hakuna tenki, tumejenga tenki ambalo sasa hivi limeshaanza kutoa service kwa wananchi. Na ndugu mtangazaji, niseme tu mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu hii huduma inapokuwa inafika kwa wananchi, wananchi ndio wanasemea kama ile huduma imewafikia. Na kama ulivyoona, huu ni mfano mdogo tu, lakini hata sasa hivi Makangale ukienda utapata ripoti kama hiyo. Ukienda Chanjani katika zile shehia ambazo ziko surrounded na ule mradi wa Chanjani utapata taarifa kama hizo.
Ndio.
Lakini pia kulikuwa na matenki nayo yamejengwa mawili pale mkoani, muda mrefu hajawahi kujaa maji. Tumeongezea visima vitatu vikubwa pale, tumejaza maji. Kwa maana hiyo sasa wananchi waliokuwa wakipata huduma pale nao huduma ya maji imeimarika. Kuna sehemu ambazo hakukuwa na tangi wala hakuwa na maji. Tumechimba kisima kwa sasa hivi temporary kinapeleka kwenye maji kwa wananchi kama ni permanent pumping. Lakini
Ndio. Labda Dr. Salha tusaidie kitu kimoja.
na
Umezungumzia hapa kuhusu huu mfumo na nimeona umeuzungumzia sana na ndio mnaotumia zaidi katika kuhifadhi maji kwenye matenki na baadaye kupeleka kwa wananchi kuliko ule wa kupeleka mnaita direct pumping ambao ni moja kwa moja kwa wananchi kutoka kwenye kisima kwenda kwa wananchi.
kutoka kwenye kisima
Mfumo huu mnaotumia kwa nini kitaalamu zaidi? Nini hekima yake au makusudio hasa kuyahifadhi kwanza alafu kupeleka huko?
Makusudio ya kwanza ni kwamba maji kama yako kwenye kisima ndio source, tumesema underground. Kwenye kisima kuwe na miundombinu imara ambayo tunahakikisha kwamba yatatoa maji yafike kwa mwananchi. Sasa pampu hii ambayo iko kwenye kisima A inapeleka maji labda kwenye shehia 2-3 za karibu. Once hii ikipata tatizo pampu, pale pale wananchi kule hawapati maji ndani ya sekunde ile ile. Kwa maana hiyo maji hayajaenda. Tumesema tutumie mfumo huu kwa sababu Sisi nature yetu hatuna maziwa makubwa wala hatuna mito mikubwa ambayo tunayatreat maji.
Hatuna maji yanayotiririka kutoka kwenye milima na
Yes. Yeah, tunayatreat maji labda alafu tunatia kwenye sehemu hizo storage tank tupeleka kwa wananchi. La, hatuna. Kwa hiyo kama ni visima, hichi kisima kisiwe kimoja. Viwepo visima zaidi ya kimoja, ama ni vitatu, vinne mpaka vitano, inategemea na ujazo wa lile tenki ambalo tumeliweka. Na matenki haya ambayo tumejenga kwa mradi wa ahueni ya COVID-19, kila moja lina ujazo wa lita milioni 1. Na ule mradi wa Exim ambao nimezungumza kwa hapa Unguja, yote matenki 15 yana ujazo wa lita milioni 134. Ukichanganya na hizi 10 za ahueni ya COVID-19 milioni 10, ina maana tuna storage ya maji sasa hivi milioni 144, ambayo hii ni kiasi kikubwa sana cha maji. Na production pia nayo ni kubwa. Kwenye mradi ule wa Exim Bank kwa siku moja milioni 177 maji yanazaliwa kutoka kwenye visima kuingia kwenye matenki. Nimezungumzia hivi ili tuweze kuona ni jinsi gani ambapo tunahitaji kwanza maji tuyapate, baadaye ndio tuende kuyasambaza kwa wananchi. Kwa hiyo hichi cha kusema kwamba tuwe na tenki kubwa ni kwamba visima kiwe zaidi ya kimoja kijaze kwenye hili tenki, halafu wananchi wapate maji. Kwa maana hiyo hata ikitokezea kisima A ama B kimepata hitilafu, bado vile vingine vitaendelea kujaza maji kwenye tenki na kile chengine kitafanywa marekebisho, wananchi wala hawataweza kuhisi, au kama watahisi bado watahisi, lakini ni hisia zitakuja kwa baadaye sana, lakini haitakwenda immediately kama vile ilivyokuwa kisima kupeleka huduma. Na pia zile pump zitakuwa zinapumzika. Mfano kama viko visima vitano au sita vinajaza kwenye tenki moja, tenki likianza kujaa visima viwili vitatu vinaweza vikapumzika, visisukume maji kupeleka kwenye tenki.
Na labda Dr. Salha, wakati tenki likijaa la lita milioni 11 kwa mfano, yale mawili hapa Kidutani na lile kubwa zaidi la chini lenye lita zaidi ya milioni 30 na yakijaa matenki haya yote matatu kwa pamoja, hivi visima vitakuwa na muda gani wa kupumzika bila kupeleka maji?
Ndio.
Yani nikikusudia labda kupungua kwanza kutumika kwa wananchi, alafu ndio ijaze tena. Yani mtakuwa na utaratibu huo au kila siku visima vitakuwa vinajaza maji? Utaratibu ni upi?
Swali zuri kabisa. Niseme tu katika mradi huu wa Exim, mfumo wetu tumekwenda kwenye teknolojia ya kisasa zaidi. Visima vikijaza maji, tuna uwezo wa kuzima maji kisima pale pale tulipo. Yani let's say skimu ya Kidutani. Nipo Kidutani. Visima viko chini kule Kidutani huko, lakini viko sio pale ambapo tenki lipo.
Ndio.
Mimi nina uwezo wa kuangalia wakati wote kuona sasa hivi tenki hili limejaa, level yake iliko kiasi hiki, na huku yanakokwenda vile kwenye yale matenki najua yako katika kima hiki, yanapeleka kwa wananchi. Sasa hivi matenki yote yako kwenye level hii. Hivyo vitu naweza kuviona wakati nikiwa pale kwenye ile skimu yenyewe, pale kwenye ile kituo chenyewe cha Kidutani Wapo pale.
ambapo maafisa wenu wapo pale pia.
Kwa maana hiyo nikiona kwamba maji sasa hivi yameanza kujaa, just is a pressing a button pale kisima kule kinakata moja kwa moja, pampu haifanyi kazi, kwa sababu tumeviingiza kwenye mfumo. Visima vyote viko kwenye mfumo wa kidigital ambapo unaweza ukavioperate ukiwa site pale ambapo matenki yapo, ama ukazima ama ukawasha ukiwa pale site. Lakini hata kule nako pia kutakuwa na watu ambao watakuwa wanaangalia wakati wote mwenendo mzima, lakini ukitaka bila kwenda kule, mwenendo mzima wa system, kila scheme moja utakuwa unaonekana kwenye SCADA pale sehemu ambapo upo. Kwa hiyo nikiwa Masingini naviona visima vya Masingini vyote, the way ambavyo vinajaza maji na kilichosimama nitakiona pale, nitajua sasa hivi kuna hitilafu kwenye kisima A, labda nikaangalie kuna tatizo gani limetokea. Kwa hiyo tumekwenda kihivyo zaidi, na nategemea mradi yetu inavyokuwa na kadiri tutakavyokuwa tunakwenda mbele, tunakwenda na development dunia inavyokuwa inakwenda.
Umetaja maeneo ambayo hayakuwa na miundombinu kabisa, na nyinyi sasa hivi ZAWA mmefika na mmeweka miundombinu angalau ile ya muda mfupi, yani temporary. Sasa haya yote yaliwezekana kwa kupitia misingi gani? Nini ambacho mlikifanya mpaka mkafikia hatua hiyo? Fedha tulizo nazo tukiangalia karibu zote ni za mkopo ambayo tuka turejeshe, lakini tumeweza kufikia hatua hiyo. Kwa miaka mingi hiyo haikuwepo jambo hilo. Nini kilikuwa kinakwamisha labda wakati huo, lakini wakati huu imekuwa rahisi zaidi?
Yeah, mimi nafikiria nisijibu swali la nini kilikuwa kinakwamisha. Niulize nini kimefanyika ili tumefikia huko. Hilo naweza nikalijibu kirahisi. Kilichokuwa kikwamisha nyuma siwezi kufahamu kwa kweli, kwa sababu visiwa vyetu ni viwili, tena ni vidogo, cha Unguja na Pemba.
Watu wenyewe hatufiki hata milioni 2. Tuko katika miaka 60 ya mapinduzi. Tutegemea labda miundombinu iwe imeenea kote katika muda wote huo. Lakini siwezi nikajua actually ni kitu gani kile happen huko nyuma kwamba haikuwezekana, lakini naweza kuna kitu kingine ambacho naweza nikafikiria kimesababisha hivyo. Labda ongezeko kubwa la watu, ambapo zamani watu walikuwa ni wachache na miundombinu kipindi hicho labda ilikuwepo ikawa inafaa kwa wachache. Lakini sasa hivi miundombinu inahitajika kuwa ni mingi kwa sababu watu wameongezeka, lakini pia na huduma za kijamii zimeongezeka, lakini pia kuna sehemu za investment ni kubwa ambayo imefanyika, kwa mahitaji ni makubwa zaidi, mahoteli ni makubwa zaidi yamejengwa, maeneo mengi ya kimaendeleo yanaendelea, na yote yanahitajika maji, kwa sababu maji tunafahamu ni chanzo kikubwa kinahitajika, ni huduma ambayo ya msingi kabisa kwa maisha ya binadamu.
Kwa mahitaji ni makubwa zaidi.
Kwa maana hiyo ongezeko hili limeenda nafikiri kwa kasi sana kiasi cha kwamba yale maendeleo hayakwenda sambamba pengine na ile ongezeko. Lakini hapa tulipo tumejitathmini katika awamu hii ya 8, tumejitathmini, tumeweza kujua needs. Hapa sasa hivi tunaweza kujua tumefikisha hapa na hapa, lakini tunahitaji zaidi. Na kwenye hilo tumeangalia, tuna mipango ambayo ya kudumisha zaidi. Sisemei kwamba tumefika hapo tumekamilisha 100%, la hasha, hatujafika, lakini tuna mipango madhubuti ambayo ya kufikia kwenye 100% ndani ya muda mfupi. Nikichukulia mfano wa huko kisiwa cha Pemba ambako umesema specific leo, wewe uko na Pemba tu. Kuna mradi wa KfW ambao tumemaliza feasibility study tayari na tuna mategemeo kwamba KfW ambayo ni benki ya Ujerumani imesha kwenye feasibility study imeweza kuidentify kwamba tujenge schemes angalau 19 ili tuweze kukamilisha tatizo la huduma ya maji vizuri kwa Pemba. Wao wakasema wataanza na kutujengea schemes 4. Kwa hiyo kuna schemes 15 bado hazikuwa zimepata mtu. Lakini nizungumze tu, kuna matumaini pengine mengine mazuri. Tumeweza kufanya mazungumzo na European Investment Bank. Juzi juzi tulikuwa na kikao katika Wizara ya Fedha pamoja na sisi na katibu mkuu, na wenyewe walikuja wenyewe hawa watu bank wakataka kusema kwamba wanafahamu, wamepewa pia na taarifa na KfW kwamba wao KfW watakwenda kufanya project kisiwa cha Pemba, watajenga schemes 4, lakini kuna schemes 15 bado. Kwa hiyo wao wako tayari, wamesema wako tayari, wataweza kulifanya hilo na tuko kwenye mazungumzo. Kwa hiyo kama tukikubaliana, wakikubali ni mkopo nafuu, wanaweza wakamaliza zile schemes 15 ili 100% kuwe kumekamilika. Kwa upande wa hapa Unguja pia sasa hivi ninavyozungumza, kwa upande wa mkoa wa Kaskazini tayari kuna mwekezaji National Energy Company ya Oman, tayari tumeingia nao mkataba na sasa hivi ninavyozungumza wako site. Kwa hiyo itaenda kuboresha huduma ya maji kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Mkoa wa Kusini Unguja nako pia kuna mwekezaji wamejitokeza ambao tunaendelea na mazungumzo. Mmojawapo atakayekuwa amewin katika wale tunaoendelea na mazungumzo ataendeleza mkoa wa Kusini.
Sawa.
Na mkoa wa Mjini Magharibi ndio huo ambao tumezungumza, una mradi mkubwa sana ambao tunategemea itakuwa ni mkombozi wa kupeleka maji katika mkoa huu.
Dr. Salha, kwa kumaliza, muda umekwenda haraka sana. Kwa kumaliza tu, labda utuambie katika nukta ile uliyozungumza ya kutoa labda fikra yako kule awali, pengine miundombinu kuwa bora kutokana na idadi ya watu na kutokufikiria hapo baadaye. Kwa mujibu wa takwimu inatuonyesha kwamba kila sensa inapofika watu wanaongezeka na sio kupungua.
Exactly. Yeah.
Na kwa miundombinu ambayo tumeitengeneza sasa hivi hapa kwetu Zanzibar, unahisi ni kwa muda gani hatutahitaji kuweka miundombinu mingine ya kuongeza kiwango cha maji au kupata huduma ya maji, huku tukizingatia huko Pemba nakokutaja kama ni eneo la mkakati la uwekezaji, nayo pia ukiitaja kama moja ya nukta muhimu ambayo inatumia rasilimali ya maji kwa kiwango kikubwa sana?
Katika miradi yetu ambayo tunaenda nayo sasa hivi tuna design kwa miaka 30 mbele. Kwa maana hiyo nikichukulia mfano mradi wa Exim tunakwenda mpaka 2051. Kwa maana hiyo katika kipindi hicho bado maji watakavyokuwa watu wanaongezeka. Pia kwa sababu tumeangalia na population rate, jinsi gani ambavyo tunazaliana na watu wanaongezeka.
Watu wanaongezeka.
Lakini pia tumeconsider na wageni ambao wanakuwa wanakuja. Kwa hiyo tunategemea hivyo. Kwa maana hiyo nikizungumza 100% ukikamilika mradi wa Exim, tunakuwa na maji mengi sana ambayo hatuyatumii. Kwa maana hiyo zile sehemu ambazo shehia za jirani ambazo nazo zitakuwa na mradi mwingine, mfano tayari tuna mkataba na mradi na JICA, watakuwa na mradi mwingine mkoa wa Mjini Magharibi katika maeneo ya Maeneo ya Mbweni pamoja na Kiembe Samaki ambayo hawakuguswa na mradi wa Exim. Lakini sisi tayari tumesha plan na tumeshafanya survey ninavyozungumza kwamba watu wa Mbweni, Kiembe Samaki pamoja na Chukwani hawatokaa wasubiri mpaka JICA aje kumaliza kujenga mradi. Sisi tutafanya extension kutoka kwenye mradi huu wa Exim wafikiwe na maji, kwa sababu kuna maji ambayo yanawasubiri watu mpaka mwaka 2051. Kwa maana hiyo maji yale tutayatumia kuya extend, na tayari tumeshafanya hatua za awali za kufanya survey, tumeshajua wapi tufanye nini ili kuwafikishia maji na wao. Kwa hiyo wakati tukikabidhiwa mradi kabisa na ndugu zetu ambao walijenga ule mradi ni wa India. Nimezungumza contractor alitoka India, ma contractors ni watatu wametoka India, na consultant pia alitoka India, na pesa zilitoka Exim Bank ya India. Kwa hiyo wakimaliza kutukabidhi sisi, basi kuna extension tayari ambayo tumesha identify, tutaenda kufikisha maji na waanze kupata hii huduma ya maji. Kwa hiyo mradi ule wa JICA utakapokuwa umekuja wakamaliza kujenga kila kitu, wakimaliza na wao, tutaweza kuclose sehemu zile ili maji wananchi watakapokuwa wameongeza huku waendelee kutumia huku.
Asante sana Dr. Salha. Mimi nikushukuru sana mhandisi Dr. Salha kwa kuzungumza nasi na kwa kutueleza mafanikio haya makubwa kwa upande wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, lakini pia kwa mafanikio makubwa kwa upande wa Zanzibar na kuleta faraja na kukata vilio kwa wananchi hasa kule kisiwani Pemba Kaskazini ambako umetaja kama sehemu moja ilikuwa na tatizo sana. Kwa nikushukuru sana, na hiyo iliyobakia basi karibuni hivi tutafurahia. Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji ambao umetutazama wakati wote huo, tulikuwa tunazungumza hapa kwa kina kuhusu miradi hii ya maji safi na salama kupitia Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, ambapo imeeleza mafanikio lakini na matarajio yanayokuja kwa kipindi kirefu. Nikushukuru sana wewe ambao umechukua muda wako wa kuwa na sisi kwa wakati wote ili kupata taarifa zetu pamoja na makala. Mwisho tukamaliza na mazungumzo hapa na mkurugenzi mkuu wa shirika wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA. Mimi ni Abubakar Harith kwa niaba ya wote waliofanikisha programu hii ya Dira, niseme asante kwa kuwa nasi na tukutane kesho saa 7 mchana katika mwendelezo wa Dira.